Klabu ya Yanga leo imepewa shilingi milioni 537.5 na mdhamini wao mkuu SportPesa kama sehemu ya zawadi, yani bonus ya kufanya vizuri katika msimu wa mwaka 2023-2024. Hundi hiyo imepokelewa na Rais wa Yanga Engineer Hersi Said kutoka kwa mkurugenzi mtendaji wa SportPesa Abbas Tarimba, hiyo ikiwa ni motisha kwa Yanga kuhakikisha wanaendelea kufanya vizuri katika msimu ijayo. Yanga ndani ya msimu wa mwaka 2023-2024 wametoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC, ubingwa wa CRDB Bank Federation Cup pamoja na kufikia hatua ya robo finali ya michuano ya CAF Champions League kwa mara ya kwanza baada ya miaka zaidi ya 20 kupita.
Kile ambacho tumekiahidi mwanzoni mwa msimu kwamba Yanga inapofikia milestones fulani fulani, basi na sisi tutawazawadia. Kwa mfano swala la kuchukua ubingwa wa ligi ya Premier, NBC Premier, FA, ushiriki wao katika mashindano ya Afrika, kote huko wameweza kufanikiwa na kuifanya Young Africans kuwa the most accomplished, most successful club si tu kwa Tanzania lakini katika region yetu ya East Africa. Na kwa hali hiyo SportPesa tungependa ikae kwenye record kwamba tunajivunia sana mahusiano yaliyopo kati ya SportPesa na Young Africans, mahusiano ambayo yamekuwa ni ya mafanikio sana tangu mwaka 2017. Naweza nikadiriki kusema hatujawahi kuwa disappointed na Young Africans kabisa kabisa. Na kinachotufanya tujisikie furaha ni yafuatayo. Namba moja, Yanga imekuwa ikiendeshwa kiweledi, very professional club, very very professional club. Kuanzia uongozi pale tunakuta aina ya watu ambao wana njaa ya mafanikio, wanatafuta mafanikio kila inavyowezekana, na kuifanya Young Africans kuwa ni klabu ambayo sasa sijui katika mitandao wanasema sasa hivi katika klabu 10 bora za Afrika sisi tumo kama watu watatu. Nasema sisi na mimi Yanga vile vile, maana mpate kujua. Maana usije ukafikiri niko SportPesa peke yake, mimi ni Yanga kweli kweli. Sasa sisi ni watatu, na ni jambo ambalo linatia hamasa kuona Tanzania ambayo tuliwahi kuitwa kichwa cha mwenda wazimu, lakini sasa hivi ndio tumekuwa vinyozi. Zamani watu walikuwa wanatunyoa, sasa hivi tumekuwa vinyozi. Na utaona hata aina ya wachezaji ambao uongozi umekwenda kutafuta. Umeona kuna klabu wanasema wachezaji wao hawafundishiki. Sisi wachezaji wa Young Africans wanafundishika. Na sio kijembe, ni kweli, kwa sababu ni wanaofundisha ndio wanaosema. Na Young Africans hata mahali ambapo unaona kuna kukata tamaa, wachezaji wa Young Africans have never ever let us down. Kwa sababu mfano mzuri tunao pale Zanzibar wakati wa penalty shootout, tumepoteza penalty mbili moja kwa moja za mwanzo, tena na wachezaji mahiri kabisa. Lakini wachezaji wa Young Africans, asanteni sana, hamkutingishika hata siku moja. Mliweka nembo ya Young Africans mbele na mkaisaidia mpaka kupata ushindi. Hongereni sana. Hivyo ningependa mimi kwa niaba ya SportPesa kwanza kumpongeza Engineer Hersi Said na timu yake yote ya kamati ya utendaji. Lakini nipende kusema hata wadhamini wengine wote ambao kwa namna moja au nyingine wameifanya Young Africans kufikia hapa ilipo. Na hapa siwezi nikaacha kumtambua mchango mkubwa ambao unafanywa na Ghalib wa GSM kwenye kazi ya kuweza kuisaidia Young Africans kufikia hapa ilipo. Lazima tumshukuru, mpelekeni salamu. SportPesa inafurahi kuona ushirikiano wake mkubwa wa kuweza kufanya. Sasa kwa kuwa tumefikia malengo yetu na Young Africans imeweza kuleta ushindani mkubwa, Naona mwakani Mungu akijali, mpira wa Tanzania engineer utakuwa mgumu sana, utakuwa mkali sana. Mafanikio ya Young Africans yanaweza akawa yameleta furaha sana kwa wanayanga, lakini yameleta chuki kwa stakeholders wengine. Chuki zinaweza zikaanzia kwa watu kujaribu kutengeneza timu zao, kuzifanya nazo ziwe kali, watajaribu sana. Lakini wapo ambao pia watatafuta stakeholders wengine ambao sipendi kuwataja, kutafuta njia ya kuweza kuwasumbua Young Africans kwa namna moja au nyingine. Nilikuwa naomba kama tulivyokuwa tumesimama wakati wote, tuendelee kusimama tukiwa thabiti sana. Ali Kamwe peke yake, sasa hivi wasemaji wa Yanga wako wengi sana. Wanazungumzia mchezaji huyu anaondoka, mchezaji yule sio anafanya hivi, anasajili huyu, anasajili yule. Tungependa kuambia mimi nakaa kwenye bodi ya wadhamini, sio kazi yangu kuzungumza, lakini kwa sababu ni mwana Yanga, ningeomba wana Yanga wasikilize viongozi wao, wasisikilize maneno ya pembeni. Wasikilize waongozi wao, kwa sababu sisi tungependa tuendelee kudominate mpira wa Tanzania, to dominate mpira wa East Africa, to dominate mpira wa Africa. Nafikiri rais ndio malengo hayo. We want to dominate Tanzania football space, tukenda East Africa tuweze kudominate, lakini tukenda hata Africa presence yetu iweze ikajulikana. Hivyo mimi baada ya kusema maneno haya na kuonyesha appreciation yetu kama SportPesa, leo hii tunakabidhi kama mnavyojua mfano wa hundi. Mfano wa hundi thamani yake ni shilingi milioni 537.5. Hizi ni hela za kikweli ambazo zinalipwa kupitia benki.
Ndugu wanahabari, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kuwa hapa wote kwa pamoja, lakini pia nitambue uwepo wa mwenyekiti wa bodi ya SportPesa Mheshimiwa Abbas Tarimba, mbunge, lakini pia ni mjumbe wa baraza la wadhamini la Club Young Africans. Kofia zote hizi unazivaa huku umeshika timu yako, huku umeshika kampuni. Lakini pia nitambue uwepo wa afisa mahusiano wa SportPesa dada yangu Sabrina, CEO wa Club Young Africans Andre Mtine, watendaji wa Club Young Africans na wachezaji pamoja na wanahabari. Baada ya kusema hayo, kwanza nikuhakikishie Mheshimiwa Abbas Tarimba kwamba maombi yako ya kuletewa mataji haya katika ofisi za SportPesa ukiwa kama mdhamini wetu mkuu tutayatekeleza rasmi Jumatatu baada ya kumaliza mkutano mkuu. Na hii ni sign of appreciation kutoka Club Young Africans kwenda kwenu SportPesa kwa kazi kubwa mnayofanya ya kuendeleza mpira wa Tanzania. Wako watu ambao wanatamani mafanikio haya, lakini SportPesa ilichagua Club ya Young Africans kushirikiana nayo na leo inafurahia uhusiano huu na kuwa na mataji miaka mitatu mfululizo ambayo yamekuwa yakipatikana chini ya udhamini mkuu wa SportPesa. Safari yetu na SportPesa ilianza miaka 7 iliyopita, na katika hiyo miaka 7, mwaka huu wa 7 tukiwa tunasherehekea miaka 7 ya SportPesa, tumeweza pia kufanikisha ubingwa wa ligi kuu ya NBC ambao leo tutaukabidhi hapa, lakini pia tutaweza kukabidhi ubingwa wa CRDB Federation Cup ambao pia tutaukabidhi hapa leo. Lakini pia katika sehemu ya kufanya Club ya Young Africans ifanikiwe, sehemu ya mkataba wetu na SportPesa inatupa incentives au motivations au bonus katika kila hatua ambayo tutakayokuwa tumefika kwenye mashindano ya kimataifa. Tukumbuke mwaka huu Club ya Young Africans ilifika robo finali ya Champions League, na hiyo pia katika kuhakikisha Young Africans inakwenda mbele, sehemu ya mkataba wetu inatuambia kila hatua tutakazokuwa tukivuka, kuanzia kuingia kwenye makundi, SportPesa inatupa certain amount of money. Tukienda robo finali tutapata kiasi hiki, tukienda nusu finali, tukiingia finali na tukichukua ubingwa. Na leo nithibitishe ya kwamba SportPesa watatukabidhi sehemu ya malipo Ya klabu ya Young Africans kufika hatua ya robo finali. Tunawashukuru sana sana sana. Ukiachilia mbali udhamini mkuu ambao SportPesa anaofanya kwetu, tumekuwa tuna mahusiano ya karibu sana kuhakikisha tunaweza kutekeleza yale yaliyokuwa kwenye mkataba, lakini pia kufungua biashara zaidi ya SportPesa katika ukanda wetu wa Tanzania na nchi za jirani ambazo zinatufollow, zinafuatilia klabu yetu na zinafuatilia platform zetu. Tumekuwa tukitumia fursa hiyo kutangaza bidhaa za SportPesa, na nijivunie kwamba SportPesa ndiyo kampuni namba 1 ya ubashiri hapa Tanzania. Kazi hiyo inafanywa na SportPesa wenyewe katika kuhakikisha wanatoa bidhaa nzuri zitakazowavutia walaji, lakini wakati huo huo klabu ya Young Africans inachangia katika kuongeza thamani ya kufikisha product hizo kwenye jamii. Na sisi kama klabu ya Young Africans tunajivunia kushirikiana na SportPesa, kampuni namba 1 ya ubashiri Tanzania. Zaidi ya hapo, nichukue fursa hii pia kusema kwamba sisi kama Young Africans tutaendelea kutengeneza mahusiano mazuri na kampuni hii ya SportPesa na kuhakikisha inafanya vizuri na inakuwa kinara namba 1 kwa muda wote kama ilivyokuwa Young Africans. Huku tukiwa tunapambania mafanikio ya club, lazima pia tupambanie mafanikio ya mdhamini wetu mkuu ambaye leo anaweza kutukabidhi kiasi cha shilingi milioni 537.5 kama sehemu ya mafanikio katika msimu mmoja tu. Hii ni pesa nyingi sana na tunawashukuru sana sana sana.